Talk Show.
Kama we kama mwanamke tu, yeah.
Tengenezi kuwa tu mtu kama mtu, as an individual, yaani wanakukuza kwa ajili ya manufaa ya mwanaume.
Mtu mzuri, mtu, yeah, as an individual, yeah. Ya mtu, ya mwanaume, yeah. And I think that is wrong.
Okay.
I think that is wrong.
Okay.
Kwa sababu, why I think that is wrong, kwa sababu sisi wanawake wengi tunajipoteza. We end up not knowing who am I. Mimi ni nani? Unakuta mtu since you were young, waneno wanakufunza tu how to please, how to be with somebody else, how to be the perfect thing for that person.
Yeah.
But you don't know how to be the perfect thing for yourself.
For yourself. So then we lose ourselves wakati labda mwanaume tulikuwa tunapendana naye ametuacha.
Yeah, we lose ourselves, yeah. Ameacha. So ndio hapo wengine they go crazy.
Ndio maana unakutanaga sometimes mwanamke amegonda sana, stress sana without that person.
Amegonda, yani anaenda because now she doesn't know who she is without that person. Mwanaume amemwacha, now it's like hey, vilio nini, wengine tena hawaendi shule kwa sababu ile relationship ndio ilikuwa identity yake, and that is very, very bad.
Ameachika.
And I think that's one of the biggest challenges.
I like that point. Challenges.
For me, I didn't want that of that. I didn't want none of that. So I didn't want none of that.
Yeah.
So I had to break those norms and things. Yani nilikuwa nafanya fanya vitu vyangu vingine vingine.
Kwa hiyo we Magi, hivi unatuambia ati ulivyokuwa shuleni au kuwa out there like that.
I wasn't dating.
You didn't do the harlot life.
No, I didn't.
Kweli kabisa.
I didn't. I didn't. Na naongea ukweli hapa, I didn't. Martin is my first man. Mwanaume wangu wa kwanza, my first boyfriend that I've ever loved. Na tena ndo amekuja kunioa.
Magi.
And that naongea ukweli.
Nyie watu mnaaminia Magi alikuwa amekaa LA jamani.
Watu wengi hawawezi believe that. Yeah. Nimekaa LA.
Amekaa LA, kila mtu alikuwa anamwambia dada yake, wewe mtoto wenu atageuka kuwa malaya, ameharibika sijui nini.
Yeah. Ameharibika hivi malaya nini? No. No. Watu wamenijudge.
Kwa hivyo kabisa unahakikisha mbele za Mungu.
Mimi nilisemaga hivi, if I want to achieve my dream, I can't mess myself into with a relationship. Kwa sababu nikiingia kwenye mahusiano, it's gonna be very hard for me to focus. Mimi nikikuwa na lengo langu kitu yani if I have something in my head, I have to accomplish that first before I go into something else.
Wasichana msikie hiyo point.
Yeah. Yani mimi
Msikie hiyo point amejiwekea kwenye kichwa chake.
nikikuwa na kitu Magi lazima aingie kwenye entertainment, nimalize shule, nipate hichi ni, yani nilisema mimi nitakuja kudate na mwanaume ama niingie kwenye relationship na mwanaume, I have to graduate and already have a degree.
Ah.
Kama nasema uongo, mpigie Martin utamwambia. Alianza kunifuata bado niko kwenye, I'm in my senior year of high school. Nampeleka peleka hivi. Let's be friends. Let's be friends. Ah, nikasema, ah, okay, we're dating. Umesha date na mtu anakupigia simu unakuja kumrudishia after 2 weeks. That's your girlfriend. Anakuuliza, what kind of mahusiano is this? Na nilikwambia I'm not ready. Si eti kama sikuwa nampenda, nampenda, lakini niliogopa ile yani to open up my heart kwa sababu lengo langu I need to finish this first.
Wow. Nampenda viwili kimoja kilimpotoka.
Yeah. Lazima niache kimoja, ni focus kwanza na kingine. Nikimaliza kile kitu ndo naweza nikaingia. Na since I was in Los Angeles, it's not like there was no man that wanted to date me, they wanted to be with me and things like that. But I don't know, yani mapenzi ilikuwa na ni swala ya wanaume tu, ya wanaume in general. Ilikuwa kitu ambacho hakikuwa in my heart, hakikuwa in my mind.
Ilikuwa sio malengo yako kwa ule muda.
Yeah. Mm-mm.
Kwa ule muda. Okay.
It was not. So, yeah.
Okay, so kwenye jamii yetu, right? Kuna zile changamoto ambazo wanawake wanazipata na kunakuwa zile limitations.
Yeah.
Tunakuwa limited by our cultures.
Yeah.
Yaani mila na desturi ni kama zina mlimit. Utakutana mara nyingi mwana machitaki eta vivi.
Yeah.
Mwana machitaki eta vivi.
Oh, yeah.
Mwana machitaki eta vivi.
Yeah.
Okay. Mwana machi afanyaji hivyo, mwana machi anafanyaga nini?
Sasa tunafanya nini? Nini sasa, yeah.
So kuna vitu gani kwenye jamii yetu ambavyo ushaona, right? Ambavyo vina limit na vinafanya tubaki nyuma zaidi kuliko wengine. Tunaona wasichana wanani wa Kenya, wa Nigeria, wa Uganda, wa hata Wakongomani wale watu kambali, tunaona wanafanya vizuri kwenye maisha yao na wanaendelea.
Yeah. Nimefanya, yeah. Wanafanya vitu vizuri, yeah. Yeah. Yeah.
Sisi na wafunga.
Yeah. For them to be able to do something. So it takes a very strong mindset, I don't care type of mind to break through.
Okay. A very strong-minded person to say, you know what, I could care less ambacho mnakiongea.
Yeah. Ambaye asisikie, yeah, I can care less, I'm gonna do this. Yeah.
Na appreciate hicho kwa sababu hata na mimi like growing up, Yena's my best friend, and like growing up Tuliitwa wamalaya.
Yeah. Yeah. Ala, kila kitu.
Yaani tuliambiwaga eti tumetoa mamimba, tumefanya hiki, lakini unakuja kujikuta hao watu tena ndo their lives are boring.
Yeah.
Yaani wana zile malengo zao ambazo wamejiwekea na ndo wanazifuatia, ndo inakuwa focus.
Yeah. That makes sense. Yeah. Focus. Sisi kwa sisi tunapondana.
Lakini the expectation ni kwamba wanawake ambao wamesoma ni nini? Ni malaya.
Ni malaya.
Huwezi ukaenda huko shuleni na ukajiprotect. No, mtoto wa kike hawezi akajiprotect.
Yeah, no. Hawezi akajiprotect, lazima atakuwa malaya tu.
Unaona eh? So kitu chengine ambacho labda tunaweza tukaongelea hapo kwenye mitandao, wanaongea sana, wanaongea sana eti watoto wa kike ambao wanasoma sisi ni wakosa adabu, hatuwaheshimu wanaume.
A lot.
Cha pili, sisi hatutaki kuolewa na wanaume ambao hawajasoma. Cha tatu, tunadharau mila na desturi, yaani kama vile tunaenda kinyume na mila na desturi, yaani sisi ni kama vile sisi ni rebels.
Yeah. Na mila.
Unaona eh? Unaweza ukatuambiaje, kwa sababu shift yako ya kutoka kwenye usichana na kuingia kwa udada, utu uzima, umeolewa, right?
Yeah, I did. Yeah.
Umeolewa na ukaolewa na msanii mwingine, na ulivyoolewa imekuwaje?
Yeah.
How do you
It was a struggle.
una navigate ya kwamba you're not just a woman, right?
Yeah.
We ni mwanamke ambaye umeenda shuleni, umetoka, una kazi ambayo unaipenda, ambayo iko kwenye industry ambayo umestudy, and the fact that labda mme wako hajaenda the same route umeenda, how does that work for you?
Yeah. For me, I really don't care, to be honest. You see, when I was Of course, 100%.
So unawaga na mheshimu Martin?
Because that is my husband. I don't look down on him because, oh, sijui hajasoma kama gisi mimi nimesoma hapa.
Right.
I don't. Kwanza hata naweza nikasema I'm speaking Swahili, right? A lot of people who know me, nilikuwa siongei hisi Kiswahili. This, and that's why I'm messing up. Yani I didn't. Lakini nani alinifundisha?
You didn't, yes.
It's him. So hapo naweza nikasema kwa sababu mimi nimesomea, mimi nimepata ile opportunity, nimekuja huku niko bado mdogo. So when it comes to Martin, simlaumu.
Yes.
Mimi nimekuja huku nipo bado like 8 years old. So nilianza kusoma since I was little. Sasa kwa nini nisisome?
Right.
Kwa nini nisisome? I started from like kindergarten, middle school, I mean elementary, middle school, high school. Mpaka kwa nini sasa nikatize tu masomo? For him, alikuja ameshakuwa mtu mzima, ma 21, 22, so ameingia ile kwenye yani for him was more obstacle there ya kusema eti kama mpaka kule mtu kabisa mimi hivi hivi and stuff.
The job.
Na siwezi nikasema kama siwezi nikamheshimu because heshima doesn't have to do with elimu ya mtu.
Amen to that.
It doesn't. Unaweza ukakuwa kama hausomi, but you are the most respected person ever.
Person.
Tunawaona hapa wengi kama wa Jay-Z, wa nani and things like those people, a lot of them didn't even go to college, but we respect them. Why? Because I feel like, yes, kusoma inakuongezea ile elimu, inakuongezea ile nanili ili upate kazi yako nzuri, lakini haikuheshimishi kusema eti kama ndio unaheshimika. Unaweza ukasoma, lakini you are everybody's pass around. Unajua, you're just, yani wewe na ndio Magi atakuwa hivyo.
Yes. Yes. Yeah. Hivyo jinsi unavyoongelea, kuna zile expectations ya kwamba ukiolewa mwanamke kama mwanamke, ukiolewa ni almost like ujivue wewe wote ulivyokuwa kwa wazazi wako, ujivue ili uende ujifike ngozi mpya ambayo iko tofauti.
Yeah. Yeah.
Na nimesema hivyo kwa sababu kuna watu ambao naongea nao wameolewa, wamesoma, wana ambitions, wana malengo na hatima ambayo wanataka kufikia. Lakini walipoolewa ilibidi watoe hiyo yote mawazo, mafikra ya kusema ya kwamba naweza nikafikia hizo sehemu ambayo nataka nifikie.
Yeah.
Inabidi waivue ngozi na wafike mpya ambayo ni ya mwanamke aliyeolewa. Nasema unadili nazo namna gani? Kwa sababu uko kwenye jamii, unaishi na watu, right?
Yeah.
Na watu kuna expectations zao ambazo wako nazo kwa ajili yako.
Yeah.
Inakuwaje?
I think naweza nikasema kwangu mimi, hiki ni kitu ambacho mimi nilikifanya mimi. I don't think, siwezi nikashauria kama ni okay for everyone else. Na siongei eti kama nashauria wadada ndio mfanye hivi, hapana. Mimi kabla ya kuolewa, Na ndio maana watu wengi sana walianza kusema, "Hey, Magi amekaa sana kuwa mchumba wa mtu." I was engaged for 4 years. And there was a reason why I was engaged for that long. Na reason why nilikuwa nataka kwanza ye Martin kwanza ni anizoee mimi kama mimi. Na nilikuwa ile mnaweza mkasema kama mindset yangu inafikiria more, I don't know, American, watu ambao mnakuwa mnaongea, lakini jinsi mimi najifikiria mimi, nilitaka kwanza tujuane, sio tu kujuana kupigiana masimu. Kuna muda hata nilikuwa nakuja Wisconsin, nakaa 2 months, 3 months kwake, na yeye anakaa, tunaishi 1 month, 3 months.
Dada sana.
Hey!
We malaya wa mwanamke.
Najua. Sana. Oh my gosh. Lakini hicho nilikuwa nakifanya why? Because hapo gisi tunaishi and stuff, tunakaa na ndo how he's gonna know how I'm gonna act in the house, na ndo gisi Magi atakuwa na mimi najua aha, ndo gisi Martin ipo hivi.
Sasa ingekuwa eti kwamba mmeachana, mngeachana, unaenda tena kwa mwanaume mwingine tena utafanya hivyo hivyo?
That's just how I do it. Ndo nanili yangu mimi kwa sababu if I do it in the more traditional way ya kusema kwamba like unanioa, tunaoana, lakini tulikuwa wale tunakutana tu huku tuna go it's the same thing, mna go out, tunarudi nyumbani. And that's why unakuta like a lot of ndoa nyingi sana mnakuja mnaoana, sasa hapo ndo mnaanza kufuliana matabia za mtu. "Hey, I didn't know this guy does this. Hey, this guy drops his boxers on the ground," like hivyo. For me, mpaka unakuja kuta like I came and got married with Martin and stuff like that. There's nothing else mtu anaweza akaniambia kuhusu yeye because nimeshaishi naye tayari really in a sense. Na ni kitu ambacho like nilikuwa nimeshampenda, that I know that I love this person na nimeshaamua kama like this is the person I want to be with, mazuri yake, mabaya yake.
We listen, we don't judge.
Yes, mazuri yake yote, mabaya yake yote, nimeshampenda and everything. So it's like now for me to be able, je, nitaweza kuishi naye?